Allan Okello ni moja kati ya wachezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye hii East Africa Mashariki na Kati. Waliosema kwamba ni Lamine Yamal
Lamine Yamal
mweusi wako sahihi, na nikwambie hawa magolikipa wasiojituma viwanjani, kuna mtu mmoja tutakuja kujikuta anabebwa kwenye machela anapelekwa hospitali ya Muhimbili, sababu yule bwana mdogo anapiga mashuti, anapiga mashuti. Ukimuweka Metacha Mnata golini akipiga shuti yule anaweza kaenda hospitali yule. Bwana mdogo anapiga mashuti shehe. Mimi nakwambia wana Yanga muda wote tutakuwa hatukai kwenye viti.
Hapo ndipo
Shehe, kwanza kazi kubwa anayo mwalimu Clement Mzize amerudi, Drogba
kaja mpya
karudi, kaja mpya, kazaliwa upya,
zile roketi zitegemee zile
mfungaji wa goli bora barani Afrika Clement Mzize karejea kwenye ubora wake.
karejea
Huyo kaanza mazoezi, kazi anayo mwalimu.
roketi kama zote hapo.
Una Okello, una Depu, una Prince Dube mwana mfalme, Smiling Killer, una Clement Mzize, bado una Ema Mengo, unamweka nani? Kazi anayo.
Bado ni tena
Bado kuna mtu huku tena naye karudi, yao jeshi naye karudi. Bana, hii Yanga ina balaa sana. Hii Yanga, mimi nakwambia kwa Yanga hii sisi tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Waenga hii
Tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
unaiona kabisa
Naiona kabisa kwa usajili.
bila ubishi.
She, Waarabu wanamfahamu Depu kazi yake. Mimi naamini akipata nafasi kwenye mchezo dhidi ya National anatia tatu yule. Depu anatia tatu kwa National.
Ni huyu ana hali alama mabingwa Waarabu
Huyu huyu. Hatari yule mtu. She, huyu alishawahi kuwafunga wale timu moja ya Ulaya ile. Kaenda kupiga kichwa, yani manusura apige kichwa na mlingoti aondoke navyo.
tano
Hey! Kafuatilia magoli yake. Yaani yeye alikuwa haoni hatari, anajua nikipiga hichi kichwa napiga mpira au napiga nguzo. Akakwepa nguzo akapiga mpira. Angetaka angepiga vyote vipea na nguzo. Vyote angepeleka golini.
ana nguvu za kichwa
Sio nguvu za kichwa. Ogopa mchezaji ambaye yani muda wote afya yake iko njema. Ama beki wako hao umewatoa South Africa wale mbwa hao.
Iraki
Atakuja kupigwa kikumbo kimoja huyo. Mtamkuta kwenye mitaro ya uwanja wa Taifa ule.
atamweza Chamuka na Bwe
Yule ambaye anapiga piga watu kwenye sehemu za mafichoni huko. Mpaka leo hii mchezaji wa Azam yuko hospitali. Zidane Sereri. Nenda kaangalie, kafuatilie, kamuulize zaka za kazi.
anatibiwa,
Chamuka Labuka mpiga yule mchezaji wa Azam Zidane Sereri, kijana mwenye miaka 18. Kampiga kwenye maeneo ya mafichoni kwenye teke lile kutoka Mapinduzi huko. Almanusura sehemu za mafichoni zote aondoke nazo. Mpaka sasa hivi yuko hospitali bwana mdogo. Unaenda kutuletea wachezaji mabondia. Sababu kila mchezaji katika bara la Afrika anatamani sana kuja kufanya kazi na rais. Wewe utamani kwenda kufanya kazi na rais?
lazima atamani
Unatamani? Sasa na wachezaji wengi sasa hivi wanatamani kuja kufanya kazi na rais. Mpaka Ashraf Hakim amekaliliwa akisema kwamba anatamani akitoka PSG aje afanye kazi na rais wa vilabu vyote barani Afrika, kwa sababu yeye anafanya kazi na rais wa vilabu vyote barani Ulaya, Hakim, Ashraf Hakim.
Yanga
Lakini vile vile matamanio yake anasema anatamani akitoka pale PSG aje afanye kazi na rais wa vilabu vyote barani Afrika ambao ni Engineer Hersi Hakim, na ndiyo Yanga.
na maana Yanga aje kucheza Yanga
Ashraf Hakimu amesikika akizungumza maneno hayo. Sasa tunakuja kuona nguvu ya Hersi inafanya wachezaji wengi barani Afrika watamani kuja kufanya kazi na Hersi. Ndio maana inakuwa ni vyepesi sana Hersi kuwapata wachezaji kama hawa. Mchezaji ametoka Ulaya, lakini ndoto yake ni kuja kufanya kazi na rais wa vilabu vyote barani Afrika. Uone kama ni neema hiyo.
makubwa
Namba kubwa. Allan Okello watu wanamfuata wanaenda kuomba kwa mkopo. Yule mchezaji wa mkopo yule. Yaani unapeleka kijibarua chako alafu hata kwenda kule uendi. Umekaa tu nyumbani unaagiza tu kwenye email. Okello mzuri.
It's good, it's good. Ah, we toka zako hapa.
Kizinga la kumalizia malizia mwongelee Okello kwa ufupi.
Allan Okello ni moja kati ya wachezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye hii East Africa Mashariki na Kati. Waliosema kwamba ni Lamine Yamal
Lamine Yamal
mweusi wako sahihi, na nikwambie hawa magolikipa wasiojituma viwanjani, kuna mtu mmoja tutakuja kujikuta anabebwa kwenye machela anapelekwa hospitali ya Muhimbili, sababu yule bwana mdogo anapiga mashuti, anapiga mashuti. Ukimuweka Metacha Mnata golini akipiga shuti yule anaweza kaenda hospitali yule. Bwana mdogo anapiga mashuti shehe. Mimi nakwambia wana Yanga muda wote tutakuwa hatukai kwenye viti.
Hapo ndipo
Shehe, kwanza kazi kubwa nayo mwalimu Clement Mzize amerudi, Drogba
kaja mpya
karudi, kaja mpya, kazaliwa upya.
zile roketi zitegemee zile.
Mfungaji wa goli bora barani Afrika Clement Mzize karejea kwenye ubora wake. Huyo kaanza mazoezi, kazi anayo mwalimu.
Roketi kama zote hapo.
Una Okello, una Depu, una Prince Dube mwana mfalme, Smiling Killer, una Clement Mzize, bado una Ema Mengo, unamweka nani? Kazi anayo. Bado
Bado ni tena.
bado kuna mtu huku tena naye karudi, yao jeshi naye karudi. Bana, hii Yanga ina balaa sana. Hii Yanga, mimi nakwambia kwa Yanga hii sisi tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Waenga hii
Tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
unaiona kabisa
Naiona kabisa kwa usajili.
bila ubishi.
She, Waarabu wanamfahamu Depu kazi yake. Mimi naamini akipata nafasi kwenye mchezo dhidi ya National anatia tatu yule. Depu anatia tatu kwa National.
Ni huyu ana hali alama mabingwa.
Huyu huyu. Hatari yule mtu.
Arabu.
She, huyu alishawahi kuwafunga wale timu moja ya Ulaya ile. Kaenda kupiga kichwa, yani manusura apige kichwa na mlingoti aondoke navyo. Hey! Kafuatilia magoli yake. Yaani yeye alikuwa haoni hatari, anajua nikipiga hichi kichwa napiga mpira, unapiga nguzo. Akakwepa nguzo akapiga mpira. Angetaka angepiga vyote vipea na nguzo. Vyote angepeleka golini.
Ana nguvu za kichwa.
Sio nguvu za kichwa. Ogopa mchezaji ambaye yani muda wote afya yake iko njema. Ama beki beki wako au umewatoa South Africa wale mbwa hao. Atakuja kupigwa kikumbo kimoja huyo. Mtamkuta kwenye mitaro ya uwanja wa Taifa ule.
Atamweza Chamuka na bwe.
Yule ambaye anapiga piga watu kwenye sehemu za mafichoni huko. Mpaka leo hii mchezaji wa Azam yuko hospitali. Zidane Sereri. Nenda kaangalie, kafuatilie, kamuulize zaka za kazi. Chamuka Rabuka mpiga yule mchezaji wa Azam Zidane Sereri, kijana mwenye miaka 18. Kampiga kwenye maeneo ya mafichoni kwenye teke lile kutoka Mapinduzi huko. Almanusura sehemu za mafichoni zote aondoke nazo. Mpaka sasa hivi yuko hospitali bwana mdogo. Kwenda kutuletea wachezaji mabondia.
Kwa la mwisho kumalizia haya.
Jambo la mwisho la kumalizia niseme na wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Leo kwa uwezo wa Mungu ni siku ya Ijumaa mosi. Siku ya Jumatano kuna hafla fupi pale au kubwa inafanyika klabuni. Tayari mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel kashatueleza wale wanachama ambao tuna tawi letu hatujakidhi vigezo. Yaani kama una wanachama 70 wako hai wameshalipa ada zao, jitahidi sana wafike 30 uongezee, ili uende ukakabidhiwe cheti chako pale Jangwani. Tena unakabidhiwa na viongozi wote wakubwa. Raha iliyoje, furaha iliyoje kwenda kukabidhiwa cheti chako na Engineer Hersi, kukabidhiwa na makamu wa rais, kukabidhiwa na mkurugenzi, kukabidhiwa na kamati ya utendaji wa kina Alex Ngai. Raha iliyoje. Kwa hiyo niwaombe sana wana Yanga, popote ambapo mna tawi lenu na hamjakidhi vigezo vya kuwa tai hai, hamjafikisha 100, yani katika swala la kulipa ada, ni vyema mkaimizana sasa hivi mlipe ada, ili siku ya Jumatano msogee pale katika viwanja vya Jangwani.
Katika ofisi yetu ya klabu yetu, katika jengo ambalo tunalo sisi, ndio timu pekee ambayo tuna jengo pale klabuni na tunakwenda matatizo yetu tunakwenda pale. Kuna timu zimepangisha leo hii wanalia, wajue waende kilio chao wapeleke wapi.
Kizinga. Inatosha bwana.
Asante.
Watakupiga mawe.
Hawa ni wezi. We.